Tanzania. Hapa Simba Sports Club jana baada ya Young Africans kumtambulisha anaitwa Lassine Kouma, na wenyewe wakatundika jezi namba 6 pale.
Eh.
Zile kodi uliweza kuzifungua?
Kodi nimeshazifungua tayari.
Hebu tupe sisi ambao bado hatujazipata vizuri.
Nafikiri ni moja kati ya tukio ambalo liliteka mitandao ya kijamii kwa muda jana baada ya Young Africans kutambulisha namba 8 ile Simba kuweka tu ile jezi, tukio zima la Young Africans likafa. Watu wakawa wanataka kujua kodi nini nini maana ya namba 6 ile. Alafu Simba sasa walipo wagomvi wameweka ile jezi namba 6, chini yake wakaandika herufi 6 na nyimbo inayopigwa kwa wenye yani
Kwa taarabu kama mbao.
ehe. Sasa pale watu wakaanza kuchanganyikiwa. Wengine wakaanza kusema Fei Toto tayari, wengine wakasema hii ni jezi ya Kante, ehe, wengine wakaanza kusema oh, lakini tukio kwamba Simba yani kama una D mbili huwezi kuelewa Autoboi vibaya mno.
Huwezi kutoboa.
Pale admin wa Simba aliupiga mwingi kaka. Unajua aliwacha watu na maswali mengi. Kawacha watu na maswali mengi vibaya mno, lakini kwa kutumia ehe, kwa wale wenye D mbili soma jina la Betway lina herufi 6.
Ina herufi 6. Eh bana.
Ehe, kwa hiyo ndo tukio zima lilikuwa hivyo. Kwa hiyo tukio ni kwamba hakuna Fei Toto wala sijui nani. Tukio ni kwamba Mbeti kwa maana yes, Betway ndiye ambaye alikuwa anamaanishwa pale.
Betway pamoja na yes. Sawa, tuondoke hapo. Pia juzi kulikuwa kuna sekeseke la Elie Mpanzu Kibisawala, ikisemekana kama Young Africans wamepita naye, Ally Kamwe akichagiza kwa vinyimbo fulani hivi Eli Eli, sio unanielewa? Yes, lakini inavyosemekana bwana karudi, lakini ni kweli kulikuwa kuna sekeseke pale ndani.
Nafikiri Young Africans moja kati ya kitu ambacho wamefanikiwa sana kwa msimu huu baada ya kuchukua taji, baada ya kuifunga Simba, ni kama yani wamepata ile rumu ya kuingia hadi kwenye vyumba vya Simba.
Wanatamba wao sasa kuingia kuna watu.
Yani nafikiri kama umenielewa hapo. Yani baada ya hapo Young Africans ameitumia kama advantage ya kuingia chumba chochote cha Simba. Kwanza of course akimtaji mchezaji wa Simba inawezekana akampata kutokana na ushawishi ambao amekuwa nao, kwa maana ya mataji ametoa. Hakuna mchezaji ambaye atamani apendi makombe, atamani kucheza kwenye klabu ambayo ipo kwenye level za hali ya juu. Nafikiri jana kama utazama TFF anathibitisha kwamba rais wa FIFA anaipongeza Yanga kwa nyakati nzuri ambazo amekuwa nazo last season. Maana yake ni moja kati ya timu ambayo of course imeweza kufanikiwa sana. Lakini kuhusishwa kwa mchezaji wa Simba kwenda Young Africans nafikiri imekuwa kawaida kwa hivi vilabu viwili. Kwa maana kuna nyakati atahusishwa mchezaji kutoka Young Africans kwenda Simba, atahusishwa mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga. Hiyo yote ni kuwekeana roho juu, yani wanasema pressure ile. Lakini advantage ambayo ilifanya sisi tukio lilikuwa ni kweli, yani watu wakaanza kuamini ni kweli, kwa sababu tayari wameshathibitisha kwamba kuna asilimia kubwa za Zimbwe Junior kwenda kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hata Simba akisikia, wanaposikia hizo taarifa wanakuwa na ile imani kwamba inawezekana likatokea hili tukio. Na moja kati ya wachezaji ambao nafikiri kwa klabu ya Simba anapendwa sana na mashabiki ni Elie Mpanzu Kibisawala. Japokuwa amekuwa na mchango chanya kwenye timu, lakini bado amekuwa chaguo la kwanza kwa mashabiki ukiwauliza. Najua Jean Charles Ahoua ndo anaongoza kwa magoli, si ndio? Kwa maana hata MVP kwangu mimi nimeshampitisha. Lakini hatajwi sana kama anavyotajwa Elie Mpanzu Kibisawala. Na ni kutokana na zile sifa za kiuchezaji ambazo amekuwa nazo. Wao wanaamini kwamba Elie Mpanzu akipata muda inawezekana wakapata vitu vingi sana kutoka kwa Elie Mpanzu, kwa maana magoli, assist, tofauti na haya ambayo ameyashuhudia msimu huu. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye mioyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ili ujue kwamba Yanga wanajua namna gani ya kuweza kuwatekenya Simba, uweze ukasikia Young Africans anahusishwa na Duchu Kameta, uweze ukahusishwa ama uweze ukamsikia Ally Kamwe anamzungumzia Hussein Abel, lazima ataje pale pale kwenye kiini, ehe, pale pale.
Wanapopatana.
Kwa ndo kitu kilichopo, lakini ukikubali kutekenywa na ukatekenyeka, maana yake ndo hivyo mwenzako anapata hiyo advantage. Nafikiri katika sehemu ambayo Yanga amefanikiwa hata kwenye usajili ambao ameufanya msimu huu, kwanza amekuwa akiweka kwenye engo ya kuhusishwa na Simba alafu anaibuka kama shujaa.
Bana, poa. Tuzungumzie pia kwenye swala la usajili wa Lassine Kouma ambapo amekuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho. Una ureti kwa ngapi katika 10 usajili wa Lassine Kouma?
Nimemtazama ni mchezaji of course ambaye hayupo kwenye hilo daraja ambalo mimi labda naweza nikaa namtaja.
Hayupo kwenye huo ubora ambao labda unaweza ukawa unamlinganisha Khalid Aucho. Lakini kitu ambacho labda anaweza akakifanya ni namna ya kuweza kuunganisha akili yake ya kiuchezaji na wachezaji ambao wanamzunguka. Yaani ili aweze kufanikiwa alazimiki kufanya vile ambavyo Aucho alikuwa anafanya. Yaani afanye kwa uwezo wake, alafu kocha angalie namna gani ambavyo anaweza kumuongezea ili kuweza kufikia kwenye hiyo level ambayo anamhitaji. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema, kitu ambacho Yanga pia wamekuwa wakifanikiwa, inawezekana wakaleta mchezaji wa daraja la kawaida sana, lakini kulingana na ubora wa kikosi ambao wanao, unaweza ukamfanya mchezaji akadevelop kutoka kwenye kile kiwango ambacho alikuwa nacho na kuja kwenye top performance. Kwa maana tunaamini kwamba mbali na kuwa mchezaji anapaswa kuwa na jitihada za kuonyesha nini ambacho yuko nacho, lakini ili aweze kukionyesha kwa asilimia kubwa ina depend pia na wale ambao wanamzunguka. Kwa maana kwa mfano kama Prince Dube, inawezekana tukamtaja ni striker wa kawaida sana, lakini amefunga mabao, kupunguzia majukumu na kujikuta jukumu lake mama akiwa uwanjani ni kufunga. Kwa hiyo inawezekana tukamuona kwamba ni mchezaji wa kawaida lakini pia akawa bora. Inawezekana tukamuona ni mchezaji bora lakini akawa wa kawaida. Inategemea namna gani ambavyo kocha ataamua kumtumia, lakini pia jitihada pia za mchezaji binafsi. Nini ambacho unaweza ukamuonyesha kocha ili uweze kumshawishi, ndio kitu ambacho kinabaki. Kwangu mimi huwa sipendi kumpa asilimia kubwa sana mchezaji siku ambayo anasajiliwa kabla ya kumuona uwanjani, kwa sababu tumeshashuhudia mara nyingi sana wachezaji wanatajwa sana, na kuna wachezaji ambao wanakuja wana matarajio makubwa, mwishoni huwa wanaibuka kama mashujaa. Mfano mzuri, Deborah Fernandez Mavambo anaingia Simba, amepewa majina mengi sana kaka, disconnector, ana disconnect, lakini tunazungumza hivi sasa amemwacha hata Kagoma pale, yani
Pedo pia alikuwa na yumba yumba.
Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao ili waweze kuonyesha nini ambacho wanacho, wanahitaji kwanza kuienda ile pressure. Kwa mfano hivi sasa mchezaji ambaye ana pressure kubwa sana kwa kikosi cha Young Africans na inawezekana ikawa ni ngumu kuweza kuienda ni Musa Barakonte.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu ametajwa sana, amehusishwa na Simba, lakini watazama hata siku ambayo anatambulishwa, namna ambavyo mashabiki walithibitisha kumuhitaji kwenye mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo tayari wameshamwekea matarajio. Kwa unaweza ukashangaa huyu Barakonte asiperform na huyu ambaye ametambulishwa jana Koma akawa mchezaji tajwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri eneo ambalo Yanga amekuwa akifanikiwa ni kwenye usajili, kuleta wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya timu ambao wanakwenda kuitumikia, lakini pia kujua namna gani ambavyo tunaweza tukatafuta wachezaji wenye hiyo klasi ya kuweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sehemu nyingine ambao wanafanikiwa ni kwamba wakati wanaamua kuachana na mchezaji wao ambao huwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana mchezaji muhimu, huwa wafanye maamuzi ya kukurupuka kumwacha kabla hawajapata mbadala. Moja kati ya sehemu ambayo Simba imekuwa ikiwatafuna sana. Mfano mzuri, wameachana na Zimbwe wakiwa bado hawajapata replacement sahihi ya hilo eneo. Alafu wameacha sasa mabeki wawili. Kwa hiyo unaona inakuwa ni ngumu hata unavomapproach mchezaji, kwanza atahitaji hela kubwa kwa sababu anajua Simba hana mchezaji ama timu haina mchezaji kwenye hilo eneo husika. Kwa hiyo engineer kwangu mimi nafikiri nampa saruti, amekuwa miongoni mwa viongozi ambao ni wa kuigwa kwenye ligi yetu.
Shukrani sana.
Asante.